Yeye kwa vile alikula kiapo, kwa hiyo vitatoka wenyewe kidogo kidogo.
Kwa hiyo amekataa mahali hapo kwa sababu ya kiapo.
Amesema hapa haji, nenda we mwenyewe, mimi siendi tena, naenda kwenye kanisa langu. Mchungaji wangu hajawahi kuniambia hivyo.
Anasema mchungaji wangu hajawahi kufanyaje?
Hajawahi kuniambia hivyo
Kwamba yeye ni mchawi.
Kwa hiyo
Angalia kwenye kanisa lako unaishi na mchawi na mchungaji hana habari. Ay, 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 ay. Yeah. Mchungaji anataka mchungaji wake kwa sababu mchungaji hajamuona. Si kama unaelewa kitu hapo. Hebu rejea mwalimu. Unasema mchungaji wake hajawahi kufanya,
amesema hajawahi kumwambia yeye mchawi.
na yeye amekula kiapo.
Amekula kiapo kule. Nikamwambia kwa hiyo ilikuwaje? Akasema maana ukienda pale unapewa, nilichukua vile vingine kama kinga.
Kama kinga.
Vile ndio niliwaambia waje wachukue. Yeye akawa anatafuta hajaviona.
Ndio.
Sasa nikamwambia haya, na vile vingine alivyosema viko sehemu mbaya viko. Hivyo vitatoka kidogo kidogo.
Akasema vitatoka kidogo kidogo.
Amen.
Kumbe nikiwaambia mnasema hamtokuja hapa. Sasa mimi nitasema na usije.
Amen.
Siwezi kuweka mchawi katika madhabahu ya unabii.
Yes.
Na huku unang'ang'ania uchawi, na mimi kazi yangu ni kupiga wachawi.
Oh yes.
Hebu yule mama unamwona hapo?
Hayupo, hakanyagi hapa, amesema yeye haji tena.
Hakanyagi tena na anataka asikanyage tena na afe huko huko. Angalia wachawi walivyo wabaya. Amesema ameapa. Angalia wenzako wanavyothamini kiapo. Angalia wenzako wanavyothamini kiapo. Wewe ndio maana kuna wakati mwingine unashindwa kufanikiwa kwa sababu wenzako wameamua kung'ang'ania kitu, hata ungemuuliza. Yaani sawa sawa na askari unamwambia hebu saliti nchi yako, anasema heri nife. Yule mama amekubali kufa, lakini huko ameng'ang'ania nini?
Chana.
Amemroga rafiki yake kipenzi, amemroga ndugu yake anayekula naye. Na huyo mama alikuwa ajui, alikuwa anaona ni rafiki yake. Eti ulikuwa ni rafiki yako kila mahali mnaenda,
Kila sehemu tunaenda, mpaka kwenye makanisa tumemaliza.
mpaka kwenye makanisa mmemaliza, na makanisa hajaona huyu mchawi huyu, lakini hapa wataonekana.
Amen.
We kama ni mchawi bora uvilete hapa nimalizane na wewe. We kama ni mshirikina lete hapa tumalizane. Tukishamalizana mimi na wewe hamna shida na kufungua na unaenda fanikiwa tena. Kwa hiyo amesema sitotoa.
Amesema yeye hatoi tena, hivyo vitu vitatoka tu kidogo kidogo. Kwa hiyo wewe nenda tu mwenyewe, na kwangu hajakanyaga.
Na yule alikufa, yule aliyekufa mwaka jana, na huyu basi namtamkia neno la kifo.
Akipita napita huko kabisa.
Aliyekufa kuanzia mwezi wa 8 wa 9 yule, na huyu pia ninamtamkia neno akafe.
Amen.
Sinaamini kwamba kwa neno la unabii anaenda kufa.
Yes.
Eti unataka aendelee kukusumbua huku anajifanya ameokoka.
Afe baba, afe baba sasa hivi afe tu.
Si alikuwa ni rafiki yako sasa?
Afe kabisa, mimi mwenyewe namkimbia, sitaki hata kumuona, hata hiyo sipiti.
Si alikuwa rafiki yako sasa utakubali rafiki yako afe?
Wapo na wengine wananijua, sipiti hata kwao.
Ufiki sasa hivi kwa sababu ya uchawi.
Sipiti kabisa.
Angalia wewe, eti mmeokoka. Mchungaji wako hana macho, mchungaji wako haoni, kila siku unalogwa.
Yes.
Sasa angalia, kama huyu mama amekataa, maana yake ukikaa naye karibu, akisema pokea, anakufunga mdomo kwenye ulimwengu wa roho, anakwambia hamna kupokea. Na upo kanisani, nani anakuambia kwamba shetani hakaangi kanisani? Shetani kila siku anaingia kanisani na ana watu wake.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tokea uchawi kimetolewa nini nyumbani kwako?
Ilitolewa ilizi, wakati inatolewa ilizi yeye wa kwanza kufika.
Yeye ndio wa kwanza kufika.
Kwanza.
Yeye ndo wa kwanza.
Amesimama.
Yupo hata watumishi wamemkuta yuko.
Eti ni kweli? Yaani ndo wa kwanza eti amesimama hapo. Ngoja niwape siri moja. Iweni wapole kama nani? Kama nyoka. Nyoka nani anakuambia akitaka kukugonga lazima wala anaga papara. Anaga papara na wewe. Na yeye anajifanya katika tukio naye yupo. Anaona na wewe, yani hapa atakushuka hadi jamani alifanya hivi na afe tu. Yani na afe, kumbe ni yeye.
Amen.
Kwa hiyo nyumbani kwako ikaonekana hirizi.
Ikaonekana ilizi na yeye yuko pale pale amekaa, yuko pale pale mpaka wanatoa na yeye yuko pale anaangalia. Baadaye ukapiga simu ukasema mpige maombi sana huyo mama.
Nikasema pigeni fire.
Pigeni sana.
Ndio.
Akasema, wakaniambia piga magoti tu. Nikapiga magoti na yeye yuko hapa.
Naye akapiga magoti. Na yeye anapiga magoti, anataka kuombewa. Hivi hamjaelewa yule mtu ambaye amemwomba Paulo akamwambia na mimi naomba hicho kitu, akapretendi, akajifanya na yeye anahitaji ile neema, kumbe ni mchawi.
Watumishi wakaanza kuomba, wameomba, wameomba, wakaona haviombeki.
Ndio.
Mchungaji Ima akamwambia hivi, huyu mama wa wapi huyu?
Akasema huyu mama anatoka wapi huyu?
Akaanza kuniombea, huyu mama wa wapi huyu?
Ndio.
Nikamwambia anakaa maeneo hayo hapo juu tu 500 hapo sio mbali.
Ndio.
Akamwambia wewe mama una vitu wewe.
Akamwambia una vitu.
Vitu wewe.
Ndio. Akamwambia una mavitu.
Nenda kalete mama. Akaanza kukataa. Akamwambia mama nenda kalete.
Kalete uchawi.
Sasa hivi nenda kalete sasa hivi. Nenda kalete.
Ndio.
Akaanza kukataa. Akamwambia mama usitubishie sisi.
Ndio.
Usitubishie, nenda kalete. Basi ngoja niende. Kaacha na viatu pale pale kakimbia.
Kasema mpaka viatu vyake. Akasahau kila kitu.
Na viatu alisahau peku peku kakimbia.
Kakimbia.
Akaenda kaanza kutafuta vile ulivyomwambia hirizi ziko pale nyuma kule kwenye mpaka mpaka karibu kwenye mikuni pale.
Ndio.
Akaenda kachimbua chimbua.
Anajifanya anachimbua.
Akachimbua chimbua pale. Akarudi akasema sijaviona.
Hirizi ilipoonekana ilikuwaje?
Mama nenda kalete, mama nenda kalete.
Ndio.
Mimi sijaviona.
Akasema sijaviona.
Sijaviona.
Angalia huyo mpendwa.
Akamwambia beba kesho Ijumaa uje navyo kanisani. Akasema haya nitabeba.
Ndio.
Sasa ilipofika hapo jioni mimi nikamwambia hivi, mama umeshabeba ile mizigo kesho tupeleke?
Umeshabeba mizigo?
Umeshabeba hiyo mizigo yako tupeleke?
Ndio.
Akaniambia hivi, siendi mimi huko tena, vitatoka vyenyewe kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Vitakuwa vinatoka kidogo kidogo vyenyewe.
Angalia ni wachawi.
Nikamwambia kwa nini?
Na kila siku yupo kanisani na ameokoka. Nipe Mungu anipe neema nianze kugusa makanisa. Hakuna kanisa la mtu hapa Bondea ambalo silijui.
Amen.
Na hata wangesema nabii njoo utoe majitu machawi, tungeagusa, maana yamejaa kwenye makanisa. Na kila baraka na mchungaji pia naye anarogwa.
Amen.
Na hajuaji.
Amen.
Hivi unaelewa? Hivi unamjua adui? Kama huna macho. Ndio maana kipofu akasema mimi ni kipofu ila nachotaka nione. Amen. Kwa hiyo tokea hirizi na alivyoiona hirizi alishangaa.
Alishangaa, hajakanyaga na hajawahi kuniuliza vipi toka siku ile au unaendeleaje, najisikia hasemi hata siku moja.
Haongei tena.
Anajifungia ndani kwa
Ataanza kuchanganyikiwa. Dalili ya kwanza ataanza kuchanganyikiwa. Amen. Dalili ya kwanza ataanza kuchanganyikiwa ili wajue hapa mimi sijaribiwi.
Amen.
Kwa hiyo anayekuja hapa aache uchawi wake, aje nimfungue, nitambariki, atainuliwa ndani ya biashara zake, ndani ya kazi zake, ndani ya kila kitu chake, itafunguliwa. Kwa hiyo hirizi ilipotoka sasa hivi haumwi tena.
Siumwi.
Miguu havivuti, kuna vitu vilikuwa vinavuta, utafikiri nimepata shoti ya umeme kwenye miguu.
Kwenye miguu.
Nilikuwa nalala na chupa ya maji, namwagia kwenye godoro kwanza,
Kila siku na maji yako ya upako.
namwagia kwenye godoro ndo namwagia kwenye miguu ili ipoe iwe baridi.
Ili miguu ipoe. Shetani ana mateso.
Vinavuta mpaka kwenye uso huku vinavuta, utafikiri nimepata shoti.
Na hiyo hirizi ilitolewa upande gani?
Kwenye godoro kwa ndani wamefanya kuchana, wameniambia lete kisu.
Leta kisu.
Ndo kwa ndani kwenye miguu huku ndo wamechana wamekitoa kule.
Ndio. Wamekitoa. Na huyu mama bado kipindi hicho umekamatana ni rafiki yako.
Ni rafiki yangu kabisa kabisa, yani kila sehemu tunaenda.
Ukimwambia kwenye maombi anakwambia twende upande huu, huko ndo kwenye upako huko. Unajua hiyo? Mapretender. Yaani wanaigiza tu. Amen. Kwa hiyo sasa hivi hebu tembea nikuone kwamba kweli miguu haiwaki moto. Sasa hivi uko sawa. Pigia Yesu kelele. Shangilia kwa Yesu. Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama Yesu. Katikati ya wafalme sijaona baba kama wewe. Katikati ya vimungu vyote sijaona Mungu kama Yesu. Mungu kama Yesu. Mfalme kama Yahweh. Mfalme kama Yahweh. Mfalme kama Yesu. Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama Yesu. Katikati ya mababa sijaona baba kama Yahweh. Mfalme kama Yahweh. Mfalme kama Yesu. Shangilia kwa Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Kwa hiyo usikie mahali panakuuma. Sasa hivi usikii tena, moto umeisha.
Yaani moto umeisha na baridi, yani kama mtoto mchanga.
Kama mtoto mchanga sasa hivi. Pigia Yesu makofi mengi sana. Yaani sasa pokea hirizi imeondolewa. Ametembea vizuri na hajisikii kuweka maji ya baridi.
Amina.
Amen.
Amen.
Yaani alikuwa anajiweka maji ili miguu ipoe, lakini bado. Alafu mchawi ameambatana naye. Biblia inasema kwamba wakati Ibrahimu anataka kufanikiwa, akaambiwa kuna mchawi uko naye, ili ufanikiwe achana na huyu jamaa anaitwa Lutu, utafanikiwa. Alipoachana naye siku hiyo hiyo, Biblia inasema alifanikiwa sana.
Amen.
Na wewe kila ambaye anaambatana na wewe na ni mshirikina, nimetangaza akakukimbie mwenyewe leo. Nimesema akakukimbie mwenyewe leo. Wakikuuliza jirani zako nawaambiaje? Wachawi na majini yanatolewa, uganga unaharibiwa, wagonjwa wanaponywa, wasio na kazi wanamwona Mungu.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Maana kila jambo ni imani.
Amina.
Kila aliyeamini alifanikiwa.
Yes.
Na neno linasema waaminini manabii zake ili mpate kufanikiwa.
Amina.
Ukimwamini nabii wa Mungu, mafanikio lazima kwa kwako.
Oh yes. Amen.
Usipomwamini hakuna thawabu ya kinabii tena.
Oh yes.
Amen. Unawaambiaje watu wa Mungu wasioamini?
Naambia watu wa Mungu jamani, waamini Mungu wa karibu yuko mahali hapa.
Unawaambiaje watu wa Mungu ambao awewe kwa sababu umeona hirizi imeondolewa kwenye kitanda chako?
Naambia watu wa Mungu jamani, kwa kweli yani watu wengi kwanza wameamini. Nawaambia napiga injili huko, watu wengi wanakuja wamepanda wamejaa.
Ndio. Pigia Yesu makofi. Wewe kama upigi makofi inaonekana wewe ni mchawi. Huyo rafiki yako na jirani yako ambaye apigi makofi inaonekana ni mchawi. Muangalie tu utajua dalili.
Akathibitishe baraka yako, nenda kufanikiwa.
Amina.
Mungu.